Hali gani mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ, karibu kwenye The Hot News. Jina langu naitwa Hansi Yahaya, ukipenda niite The King Copper. The Hot News tunaangazia taarifa na matukio mbalimbali yanayojitokeza na yote tutaripoti hapa. Habari za kitaifa, michezo na burudani. Na moja kwa moja twende tukatazame taarifa kubwa ambazo nimekuandalia siku hii ya leo. Na leo nina taarifa mbili. Moja inatokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava ambayo inamuhusu Rich Mavoko, na nyingine inatokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie ambayo inamuhusu Wema Isaac Sepetu. Siku za nyuma kidogo alikataa kabisa kufananishwa na nyumbu, ni mdudu ambaye alikuwa anasema aendani naye kutokana na muonekano wake sasa hivi, na alisema kwa sasa aitwe twiga kutokana na minyumbuliko ya twiga ndio minyumbuliko ambayo sasa hivi anaendana nayo. Wema Sepetu leo katika mahojiano yake alisema kupatana na Kajala moyo wangu bado kabisa. Wema Sepetu hataki unafiki. Wema Sepetu amesema hataki unafiki, hayuko tayari kwa sasa kupatana na Kajala isipokuwa anamwachia Mwenyezi Mungu. Siku chache baada ya mrembo Wema Sepetu kupatana na rafiki yake Aunt Ezekiel, mashabiki kwa sasa wamtaka amgeukie na Kajala, ambapo mwenyewe amefunguka kuhusu hilo. Wema Sepetu na Aunt Ezekiel waligombana kwa miezi kadhaa, lakini jana Agosti 6 mwaka 2020 walionyesha kuzika tofauti zao baada ya kupatanishwa kwenye mahojiano na kituo cha television cha ETV. Akihojiwa leo Ijumaa Agosti 7 mwaka 2020 na kituo cha Clouds TV, Wema Sepetu amesema yeye kama binadamu kuna ugomvi mkubwa na ugomvi mdogo, lakini kwa Kajala anauweka katika ugomvi mkubwa. Kutokana na hilo amesema hataki unafiki kwa sasa kupatana na Kajala isipokuwa anamwachia Mwenyezi Mungu. Kupatanishwa kwetu kuanzia jana wala leo. Hata Steve Nyerere alishajitahidi sana kutafuta suluhu kuhusu hili lakini hajafanikiwa hadi leo. Hivyo katika hili naomba niachwe kwanza, sipo tayari kwa sasa, amesema Wema Sepetu anayetesa na tamthilia yake ya Karma kwa sasa. Alipoulizwa kama ikitokea Kajala akihitaji wapatanishwe atakuwa yuko tayari, amesema hilo ni yeye, lakini kwa sasa aachwe kwanza. Hata aliposomewa baadhi ya vifungu katika vitabu vya dini na mtangazaji kuhusu umuhimu wa kusamehe aliyekosea, amesema kwake hajampunguzia wala kumuongezea kitu chochote kutokana na ugomvi wao. Hapo ndo inakuwa mwisho wa habari yangu ya kwanza ambayo imetoka kwa Wema Isaac Sepetu kuhusiana na rafiki yake Kajala. Kama ukirudi nyuma kidogo unaweza kuona Kajala, Wema alimsaidia vipi Kajala. Kajala alipataga kesi miaka kadhaa iliyopita, lakini Wema kutokana na mapenzi yake na urafiki wake kwa na Kajala alimlipia zile pesa pale pale mahakamani, na Kajala mpaka leo hii yuko huru. Lakini isingekuwa Wema kumlipia zile pesa mpaka leo hii Kajala labda angeweza kuwa ndani ama angekuwa ametoka miaka miwili au miaka mitatu iliyopita. Lakini tuiache habari hiyo, tuenzetu tukakamate habari nyingine ambayo inamuhusu Rich Mavoko. Rich Mavoko akiwa WCB aliachia nyimbo mbalimbali ikiwemo Ibaki Story, Show Me, Kokolo aliyoimba na Diamond, Rudi aliyoimba na msanii wa kutoka Nigeria Pato Rank. Msanii Rich Mavoko amerudi rasmi kwenye sanaa baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, huku akitambulisha management. Ametambulisha leo Ijumaa Agosti 7 mwaka 2020 katika mahojiano ya kipindi cha 360 cha Clouds TV. Rich Mavoko alisajiliwa na lebo ya WCB Juni mwaka 2013 na alipofika Agosti mwaka 2018 aliibuka na mvutano wa masuala ya mkataba kati yake na lebo hiyo, Baraza la Taifa BASATA, kudai haki zake na mwisho wa siku kutangaza kuamua kufanya kazi zake kivyake. Akiwa WCB aliachia nyimbo mbalimbali ikiwemo Ibaki Story, wimbo wa kwanza kuufanya akiwa chini ya lebo hiyo, zikafuatiwa na nyingine kama Shelly aliyoimba na Fid Q, Show Me, Kokolo aliyoimba na Diamond, Rudi aliyoimba na msanii Pato Ranking kutoka Nigeria. Wakati akiwa mwenyewe aliachia nyimbo mbalimbali ikiwemo Wezel, Ndegele na Babylon. Katika mkataba huu mpya, Richard amesema katika kampuni yake ya Billion ya Kid imeingia mkataba na Pilipili Entertainment ambapo mapato yatakayopatikana kupitia kazi zake hizo za muziki watagawana nusu kwa nusu. Watekeza zaidi kwake katika mambo ambayo alikuwa hayawezi kuyafanya ikiwemo uandaji wa video. Akieleza ujio wake mpya, amesema leo Ijumaa anaachia albamu yake itakayokuwa ina nyimbo 8. Baada ya hapo atafanya ziara ya maeneo mbalimbali ili kuwafikia mashabiki zake wote. Mkurugenzi wa kampuni ya Pilipili aliyetambulika kwa jina la Nilash amesema katika ujio wa album wamewekeza zaidi ya shilingi milioni 10 kwa kuanzia. Hapo ndo tunaenda kuona mwisho wa stori yetu ya pili, na ikumbuke kwamba Richard Mavoko alikuwa ni mmoja wa watu ambao anafanya muziki vizuri sana hapa Tanzania, akaenda WCB na for this time tunamuona tena yuko katika Pilipili Entertainment.
Ngojea tuone nini ambacho kitachojili. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, Instagram tunatumia MK Media TZ, Facebook usisahau kulike page yetu MK Media TZ, Twitter tunatumia MK Media TZ. Jina langu naitwa Hans Yahaya, ukipenda niite The King Copper. Bye bye, tukutane wakati mwingine nitapokuwa nakuletea The Hot News.